Shirika la Umeme Tanzania TANESCO linapoteza mamilioni ya fedha kwa mwaka kutoka kwa wakulima wakubwa na wakati wanaozalisha mazao mbalimbali ikiwemo parachichi mkoani Njombe kutokana na wawekezaji hawa kutumia jenereta zinazoendeshwa kwa mafuta ili kusaidia kuvuta maji kwa ajili ya kumwagilia mazao yao, huku wakiingia gharama kubwa kutokana na kukosa nishati ya umeme. Baadhi ya wakulima na wafugaji akiwemo Frank Msuya ni miongoni mwa wakulima wakubwa wa mashamba ya parachichi. Anaeleza namna anavyotumia fedha nyingi kwa ajili ya gharama za mafuta kwenye jenereta ili kumsaidia kuvuta maji yanayotumika kwenye umwagiliaji, huku wawekezaji wengine wakieleza changamoto za kukosa nishati kwenye ufugaji.
Ndugu mtangazaji, mimi ambacho ningeweza kuambia shirika la TANESCO, zao la parachichi ni zao ambalo linatuingizia hela ya kigeni, na uhitaji wa nchi, tunahitaji fedha za kigeni kwa ajili ya kufanya maendeleo ya nchi hii, ili tuweze kuongeza kiwango cha uzalishaji na uzalishaji ulio bora. Tunahitaji kuwezeshwa kwa umeme ili mazao yale yaweze kuwa bora na yaweze kuuzika nje yakiwa na ubora, kwa maana ya uzito, mtazamo na testi. Hivi vyote vinaweza kupatikana kwa kuwa na maji kule, kwa sababu viambatanisho vingine, madawa na vitu vingine si shida, vipo. Tatizo la zao la parachichi ni maji. Kwa hiyo changamoto hiyo haiwezi kuisha kwenye mkoa wa Njombe bila kuhakikisha kwamba umeme unafika kwa wazalishaji. Yaani umeme ufike kwa wazalishaji ili wazalishaji wa mazao hayo waweze kuzalisha kwa ubora na kwa wingi, kwa sababu tulishafanya trial. Ndugu mwandishi, utaona mashamba nitakapokuonyesha kule. Tumefanya trial ya shamba ambalo linatumia maji na ambalo halipati maji kwa kipindi chetu hichi. Tumegundua kwamba katika mti mmoja wa miaka 4 unaweza kutupa kilo 150 kama tutafanya irrigation. Mbolea tunayo ya kutosha, lakini kama utaweza kuipa maji unapata kilo 150. Sasa unaweza kupiga kilo 150 mara shilingi 1800, unaona ni karibu 270,000 kimahesabu. 270,000. Sasa 270,000 kwa mti wa miaka 4 mmoja. Hebu chukulia sasa miti tulio nayo, walio nayo wananchi wote, tungeweza kuwa wazalishaji wakubwa sana duniani. Hapa ndio makusudio ya kuongeza uzalishaji, kuongeza kipato, na hapa ndio tunapomuomba Waziri Kalemani sasa atusaidie umeme kwenye maeneo ya uzalishaji, ili sasa wazalishaji wakulima, kama unavyoona mashamba yote huko ni maparachichi, ng'ambo ya kwangu, pembeni wanaonizunguka, kila mtu analima parachichi. Anayetoa miti ya paini saizi analima parachichi. Biashara ya miti saizi ni kama tumeshaisahau. Sasa miti unasubiri miaka 15 uvune, na mti unauza 20,000 mmoja wa nguzo ule sasa. Na Kalemani ashaanza kutengeneza nguzo ya cement. Kwa hiyo wakikata miti wanapanda parachichi. Sasa maji yako mabondeni yako mengi kama mlivyoona. Mabonde yote mimi nazunguka na maji kila mahali, lakini namna ya kuyapandisha huku sasa yafike tuweze kuyatumia, tunahitaji tuwe na umeme. Hebu nikupe hesabu tu uangalie. Diesel size lita iko kwenye, nikinunua dumu la 20,000 nalipa 47,000. Kwa wiki pale natumia dumu kuanzia 7 kama tumeenda vizuri mpaka 8. Maana ni lita 140, sio?
Kwa wiki.
Kwa wiki lita 140 ukipiga hivyo, ambayo ni kama ukipiga mara hiyo lita 140 mara hiyo nani? Yale madumu tunapiga 7. Sawa? Zile dumu 7 zile za lita 20 20 ambazo ni 47,000, hebu piga hapo ni shilingi ngapi? Kwa mwezi Ni mara 4 hiyo. Sasa nina uhakika kabisa mimi hapa TANESCO ningeweza kuwa, ina maana kwa matumizi yao, ukiacha gharama nyingine za uendeshaji pale, spares, sijui nini, usafiri, umeme ukiwa pale ningeweza kutumia shilingi 400,000 mpaka 5 kwa mwezi. Lakini 400,000 mpaka 5 kwa mwezi, hiyo ningeichangia TANESCO, na mle kuna kodi za kina nani nani huko za serikali. Alafu maisha yamekuwa bora, tumeongeza uzalishaji. Sasa umeme tumeendelea kuwa shirika sililaumu sana, lakini ndio ilikuwa hivyo. Sera sijui zilikuwa ndio zitatusogelea sisi. Umeme ukiupeleka kilabuni pale unawasha balbu tatu ambazo umeme analipa shilingi 5,000. Nimuuliza mwenyekiti wa kijiji, anambia yeye pale kwenye hall la kijiji analipa shilingi 5,000 kwa mwezi, ambayo ni kama unit 14 sijui zinamtosha. Sasa hebu tufikirie tutakapokuwa ile Nyerere Gorge imeisha, tuna umeme wa kutosha wa ziada, tutaupeleka wapi? Nilikuwa nafikiri TANESCO waanze kuinvest sasa kwenye maeneo ya uzalishaji. Wakulima wanaolima mashamba makubwa, mashamba ya kati, wawekezaji wakubwa, mashamba ya chai na kila mahali. Tunapozungumzia wingi wa mazao ni lazima tufikiri maji, na kilimo bila umwagiliaji ni kilimo cha kumsubiri Mungu. Sasa sijui ni wangapi wanatoa sadaka inayomfanya Mungu kweli awasikilize. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri TANESCO sasa iingie kwenye kuwekeza kwa wakulima maeneo ya uzalishaji. Shamba hili hapa tunalima na nyuki, lakini kuprocess, kwa sababu nahitaji ni process masega yabaki intact, niarudishe kwenye mzinga ili nyuki apaki haraka, kwa sababu kazi kubwa ya nyuki ni kutengeneza ile sega. Sasa nikiwa na umeme nitakuwa na centrifuge machine, nitaingiza sega, sega litatoka, litaacha asali na liweka kwenye mzinga. In that way, ina maana packing ya nyuki huwa ni kazi rahisi sana. Kupaki pale ni kazi rahisi. Unaona? Na sisi tunafuga nyuki hapa kwa sababu tunahitaji kufanya pollination.
Pollination.
Chavua ili ifanyike, tunahitaji hao wadudu. Kwa hiyo ni wadudu marafiki hapa. Kwa hiyo ili pia tuzalishe asali tunahitaji umeme. Ili tuwe na viwanda vidogo vidogo vya asali, pressing machine, tunahitaji umeme. Wanaoishi hapa, mimi nimeajiri hapa zaidi ya watu 30 wako kwenye shamba hili. Wana vijana ikifika jioni wanataka kwenda kuangalia TV wapi? Kule kilomita 2-3.
Kilomita 3.
Akirudi usiku ni saa 5 amechoka. Wakati ningekuwa umeme upo hapa, mimi ningeweka ma TV hapo Super Sport, wangekuwa wanacheza. Maana anakuambia ninaenda kuangalia Simba, naenda kuangalia Yanga.
Naitwa Alawi Mdee, mimi ni mjasiriamali wa mkoani Njombe, na kwenye ujasiriamali wangu nimejikita zaidi kwenye mifugo na mbeleni nategemea kuingia kwenye shughuli ya uzalishaji wa chakula. Kwanza niwashukuru kampuni ya TANESCO kwa kuweza kunitembelea, na hii ni imani yangu kubwa kwamba wamesikia kilio changu kama mjasiriamali cha uhitaji mkubwa wa nishati ya umeme. Kwenye eneo langu la shamba nina uhitaji mkubwa sana wa nishati ya umeme kwa sababu shughuli nyingi ninazozifanya zinategemea sana umeme. Na kama mtakavyoona kwenye eneo hili, mpaka sasa hivi natumia jenereta yenye uwezo wa kV 20 na nyingine ya kV 5. Kwa sasa shughuli ambazo nazifanya ni ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa bata, kuku, mbuzi, kondoo, na nategemea mbeleni nitakuwa na aina tofauti tofauti za mifugo ambazo zitahitaji zaidi kuwapo kwa nishati ya umeme. Kwa sasa nishati ya umeme tunaitumia kwenye kukamua wanyama hawa wa ng'ombe. Ng'ombe tulionao wanahitaji mashine ambazo zinaweza kutumika kukamua maziwa. Maziwa ya ng'ombe usipoyakamua kwa ukamilifu yanaleta matatizo kwenye mnyama, kwa maana ya mnyama mwenyewe anaathirika, zile chuchu zake zinakuwa zinaziba, lakini pia kwenye swala zima la uchumi unakuwa unapata kiasi kidogo zaidi cha maziwa. Lakini shughuli nyingine ambazo zinahitaji umeme ni kwenye uhifadhi wa bidhaa zinazotokana na mifugo hii, maziwa, lakini pia Tunaona ili tuweze kuendeleza kizazi cha kuku unahitaji kuwa na vitu kama incubator. Incubator inahitaji umeme ambao una uhakika. Umeme wa TANESCO ungekuwa ni suluhisho kubwa sana kwenye eneo langu la ujasiriamali kwa sababu ingenipunguzia gharama. Kwa hiyo nalazimika kutembeza jenereta ndogo kwa muda wote ili niweze kuhifadhi na kutotolesha mayai ambayo ni zaidi ya mayai 250 kwa mwezi. Kwa hiyo incubator ya kutumia umeme wa mwanga kwa maana ya sola inashindwa kwenda sawa na uhitaji wake. Hivi sasa nilipo ninahitaji pia umeme kwa ajili ya kusukuma pampu za maji, ambapo nimewekeza kwenye shamba la parachichi na mazao mengine ya matunda, ambapo nahitaji sana kumwagilia hasa kipindi hichi cha mvua chache. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba maji tunayatoa mbali, na ili niweze kumwagilia nahitaji kuwa na pampu yenye uwezo mkubwa wa kusukuma maji umbali mrefu. Na ili uweze kuendesha pampu kama hii unahitaji jenereta yenye uwezo mkubwa ambayo na yenyewe kuitembeza inatumia mafuta kama diesel kwa kiasi kikubwa sana kwa siku.
Adelina Liakulwa ni afisa masoko kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO makao makuu. Amewafikia baadhi ya wawekezaji mkoani Njombe na hapa anaeleza namna walivyopokea changamoto hiyo kutoka kwa wawekezaji.
Lengo kubwa la kufanya kazi hii ni kuhamasisha wawekezaji mbalimbali katika miradi mbalimbali ikiwemo kilimo, wafugaji, madini, godown za vyakula ambao wana nia ya kuwekeza hapa nchini au wameshawekeza. Changamoto ambayo tunaiface sasa hivi TANESCO ni pale ambapo unakuta mwekezaji ameshafanya ujenzi wa kuzalisha bidhaa mbalimbali lakini anakosa huduma ya TANESCO. Hivyo tunaiomba serikali kupitia ofisi za halmashauri kushirikiana na TANESCO pale wawekezaji wanapokuja kwa nia ya kuwekeza, wakishapata vibali vya kuwekeza basi wawatambulishe TANESCO ili TANESCO pia tuweze kutoa huduma ya umeme. Pia mwekezaji aweze kuja kujitambulisha TANESCO kwa awali mapema pale ambapo TANESCO anaweza kujua gharama za kumsogezea miundombinu ili anapozalisha awe tayari ameshafikiwa na huduma ya umeme. Naomba kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwepo TARURA na mamlaka za maji ili wote tutapitisha miundombinu ya kuwasaidia wawekezaji kuwa na maji na umeme na barabara, basi tuweze kuwasiliana kwa karibu na mwekezaji pia yeyote anataka kuwekeza basi afike ofisi ya TANESCO iliyo karibu na yeye aweze kujitambulisha na hivyo TANESCO iweze kujua kumpa hatua za awali za kuwekeza kwa kufuata huduma za TANESCO.
Yusufu Salim ni mhandisi wa TANESCO mkoa wa Njombe. Anawaomba wawekezaji kutoa taarifa kwa shirika hilo ili kuwatambua na kuwaweka katika bajeti.
Napenda tu kuwaomba wananchi hasa wawekezaji, wakati wanaanza, wakati wako hatua za mwanzo kabisa za kuanza mradi, labda kama ni wakulima au ni wazalishaji wa viwanda, basi at least pengine wakati wanaenda kuchukua vibali huku halmashauri, inawezekana baada ya kupata vibali, basi tunaomba wapitie kwetu huku TANESCO ili na sisi tuweze kuwatambua, ili angalau tuweze kuwaweka kwenye mipango yetu ya bajeti. Isije katokea kwamba sasa wenyewe wameshaanza kufanya uzalishaji kule, pengine mitambo wameshaiweka, wameshajenga na majengo, alafu baadaye ndio wanakuja tena kwetu TANESCO kuanza kuomba huduma ya umeme. Pengine kwa sababu issue ya budget inachukua muda mrefu sana. Kwa at least kama ile hatua za mwanzo wakianza kuja mapema, pengine zitakuwa ni vizuri na sisi tutaweka kwenye mipango yetu, ili sasa wakati wao wameanza wamekamilisha ujenzi wa mitambo ile, basi pengine na sisi huduma yetu hiyo tayari imeshafika maeneo hayo. Lakini pia tunaomba sana wenzetu wa mipango miji, halmashauri, sababu ndio watu ambao wanaweka mipango ya ramani na maeneo ambayo wameyaplan kwa ajili ya makazi mapya. Basi tunaomba pengine wakati wakikamilisha hiyo swala la viwanja, basi pengine wenyewe watupe taarifa ili tuweze kuweka kwenye mipango yetu, ili sasa kabla watu hawajaanza kufanya ujenzi kwenye hayo maeneo, basi na sisi TANESCO tuwe tumeshaingiza kwenye budget, ili baada ambapo wao watakuwa wamekamilisha sasa, na sisi tutakuwa tumeshaingiza kwenye budget, nafikiri sasa itakuwa hakuna kupunguza malalamiko.